Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji katika mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Natumai umzima ubuheri wa afya. Karibu katika uchanganuzi wa siasa. Kabla tufike katika uchaguzi ujao mwaka 2027, tutakuwa tumeshuhudia usaliti mkubwa wa kisiasa hapa katikati kwa miaka hii miwili ambayo imesalia. Kwa nini nazungumza hivyo? Ikulu imeweza kumfungia aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua ghafla. Katika kanda hii tutakuwa tunaangazia ni kivipi Gachagua amefungiwa Ikulu na sababu ni zipi zimeweza kuchangia haya yote kutimizwa hata kabla ya uchaguzi mdogo kufanyika katika maeneo mbalimbali humu nchini. Lakini kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo. Kwenye kevu tu na heshima kubwa tukabidhi like. Kuna alama ya kidola hapa chini mwa kanda. Bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, kwa kitufe ikiwa umeandikiwa subscribe inamaanisha hauja subscribe. Bonyeza hicho kitufe ili kuandikiwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili wakati wowote ule tunapoweka kanda mpya utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Na ukimaliza kutazama, sambazia wengine katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi kuhusiana na siasa katika taifa letu la Kenya. Ni kivipi Ikulu imeweza kufungia Rigathi Gachagua? Sasa hivi tunapozungumza, tunajua kwamba katika tarehe 27 Novemba mwaka huu kutakuwa na chaguzi ndogo katika sehemu mbalimbali humu nchini. Na chama cha Rigathi Gachagua DCP katika eneo bunge wakilishi la Banisa waliweza kumkabidhi tikiti ya DCP sio mwingine ila tu Adan Mohamed ili kupeperusha bendera katika chama cha DCP kuwania kiti cha ubunge katika eneo bunge lile la Banisa. Sasa ni kipi ambacho kimefanyika? Kulingana na gazeti la Nation limeweza kuchapisha habari na kusema ya kwamba Gachagua's candidate in Banisa steps down after State House visit. Kumaanisha Adan Mohamed wa DCP amejiondoa kwa kinyang'anyiro cha kutafuta ubunge kule Banisa baada ya kufika Ikulu ya Ruto. Kumaanisha Ruto sasa ama Ikulu imeweza kumfungia Gachagua kuendesha siasa katika eneo bunge lile la Banisa. Gazeti hili linaendelea kusema ya kwamba Democracy for Citizens Party DCP headed by ex-Deputy President Rigathi Gachagua has suffered a political blow after its candidate in the Banisa constituency by-election withdrew from the race. Mr. Adan Mohamed, alias Kiongozi, had been unveiled by Mr. Gachagua as the DCP candidate in the race to succeed Kulo Maalim Hassan, who died. Sasa baada ya mwaniaji wa kiti hicho kupitia chama cha Rigathi Gachagua kujiondoa kwa kinyang'anyiro, ni ishara tosha Gachagua amefungiwa na Ikulu, kwa sababu baada ya mwaniaji huyu kukutana na Rais William Ruto amechukua uamuzi mwingine tofauti. Now, I want to put this into perspective so that we can understand the context that is within Adan Mohamed's decision to distance himself. Kujiondoa kwa Mohamed kwa kinyang'anyiro kunamaanisha nini? Point number one, political betrayal. Usaliti mkubwa wa kisiasa. Kwa kusema ukweli halisi wa mambo, mwaniaji huyu kupitia chama cha DCP alikuwa ametoa ahadi kwamba he is not in any communication with the government about Banisa by election. He confirmed before he withdrew from the race. Hivi ndivyo Alisema
There is no day under this sun. There is no person who can push me to pull out of this race. I am set and I am ready to hit the ground. And we are only telling the IEBC, don't waste our time. The people of Banisa have been lacking the member of parliament for the last almost 3 years. And their voice have not been heard for the last 3 years in parliament. And I want to be that person who will pick up and represent them for this remaining 2 years. And I want to tell my opponent in UDA, don't fear anything. It's the people of Banisa who are going to vote. And they've already decided that the person they will vote is Adan Mohamed and Adan Kiongozi. And to the people of Banisa, there are many speculations, rumors, videos created that Adan is talking with the government. I have no business talking with the government. I want to represent my people in parliament, and I want to be their voice, and their voice will be loud and clear. There's a lot of attempts. The leadership of this country is trying to coerce the people of Banisa into a contest which the Banisa people are not ready for. One thing I want to tell them is that they should not waste their time. The people of Banisa told me in no uncertain term I should be on the ballot with this party called DCP. So I want to tell those people who are spreading rumors that
Akasema ya kwamba hawezi kujiondoa kwa kinyang'anyiro, hayuko katika mahusiano ya mazungumzo na serikali. Sasa amejiondoa baada ya kusemekana kupitia Nation kwamba alikuwa katika ikulu, na hii ndiyo picha Rais William Ruto akisalimiana naye akiwa ikulu yake. Mumeona hiyo picha? Na sasa Gachagua sio mara ya kwanza kusalitiwa, kwa sababu huyu amemsaliti na aliweza kusalitiwa katika eneo bunge lile la Mbeere Kaskazini, kwa sababu kulikuwa na mwaniaji wa kiti cha ubunge katika eneo bunge hilo kupitia chama cha DCP kwa jina Duncan Mbui. Aliweza kujiondoa kabla ya uamuzi kuchukuliwa na chama cha DCP, akajiondoa kwa chama cha Rigathi Gachagua. Ikumbuke kwamba Gachagua mwenyewe aliweza kusalitiwa kisiasa kwa sababu alikuwa naibu rais kwa miaka 2, akaondolewa kupitia bunge la kitaifa na bunge lile la seneti. Kumaanisha ni mazoea kwa Gachagua kusalitiwa kisiasa. Kwa hivyo DCP imekuwa chama cha watu kuingia na kutoka hata kabla ya uchaguzi kutendeka. Ndio maana nikasema kabla tufike 2027 tutakuwa tunashuhudia usaliti mkubwa haswa katika sekta ya siasa humu nchini. Namba 2, kujiondoa kwa Mohamed kwa kinyang'anyiro inamaanisha nini haswa katika kambi ya kisiasa ya Rigathi Gachagua? Number 2, there are some moles in Gachagua's political camp. Kuna watu wako katika kambi ya kisiasa ya Rigathi Gachagua who are doing a forensic investigation to know all plans in opposition side, wajue ni kipi ambacho kinaendelea, then later to disclose to Kenya Kwanza coalition, ili mrengo huu mwingine ujue ni kipi ambacho kinaendelea katika mrengo wa upinzani. Hivi majuzi kulikuwa na madai hapa na pale Wamuchomba ikisemekana ya kwamba yeye ni msaliti kwa sababu alionekana kwa mazishi ya babake kiongozi wa walio wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah, jambo ambalo liliweza kuleta tofauti kubwa. Lakini kumbuka kwamba Wamuchomba mwenyewe licha ya kuwa na Rigathi Gachagua, kuna siku yeye mwenyewe alisema Rigathi Gachagua impeached himself. Aliweza kuwafanya wabunge kumuondoa kwa sababu hakuwa amejisimamia vizuri, hakuwa ana address wabunge wengine vizuri, jambo ambalo liliweza kusababisha Rigathi Gachagua kung'olewa. Number 3, kujiondoa kwa Mohamed kwa kinyang'anyiro inamaanisha nini? Point number 3, UDA might win Banisa by election on 27th November this year 2025. Yule ambaye ni mwaniaji kupitia chama cha UDA anaitwa Ahmed Maalim, huenda atashinda baada ya Aden Mohamed kujiondoa. Huenda amehaidiwa ni madai nafasi kubwa maybe ya ubalozi ama kuwa mshauri, you never know. Najua kwa serikali kazi ni nyingi. What do you think? Baada ya ishara Kuonekana kwamba wanaingia katika chama cha Rigathi Gachagua DCP na kujiondoa. Inamaanisha kwamba Rigathi Gachagua ataisha kisiasa kabla ya 2027. Je, Rigathi Gachagua ataisha kisiasa kabla ya 2027 kwa sababu anatorokwa kila wakati? Niandikie katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by hitting the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any new video clip, you receive a notification that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Let's meet in the next video. Bye bye for now.